Siku zote wanakuletea zile story ambazo wewe ulikuwa uzifahamu. So cha kufanya tu ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako ili uwe kwanza kupata taarifa ambazo zitakuwa zimewekwa hapa hapa. Diamond Platnumz ama unaweza kumuita Simba ameshindwa kwenda kwenye tamasha la One Africa Music Festival ambalo linafanyika Uingereza. Kwa sababu ambazo zimemfanya Diamond ashindwe kwenda kwenye tamasha hili ni masuala ya visa. Mara kwanza HARMONIZE alikosa visa na kufanikiwa kwenda Marekani na ikapelekea Diamond Platnumz aende peke yake na show akafanya na vitu kama hizo. Kwa upande wa Diamond Platnumz sasa hivi imekuwa ni kama zamu yake kutokwenda kwenye tamasha hilo ambalo right now linafanyika Uingereza. Kwa upande wa msanii HARMONIZE amefanikiwa kufika Uingereza ambako show hiyo inafanyika usiku wa leo, ila kwa upande wa Diamond Platnumz imekuwa ngumu kwenda kwa sababu ya mpango mzima wa visa. Kitu ambacho kimetushangaza pia kuona dansa wake Mose Iyobo amefanikiwa kufika Uingereza na atashiriki kwenye after party ya One Africa Music Festival ambayo inafanyika Uingereza. Sasa imekuwaje kwamba dansa wake amefanikiwa kupata visa ya kwenda Uingereza na msanii wake hajafanikiwa kwenda? Ndio swala ambalo tunajiuliza. Ila Dizzim Online waliposti issue hiyo kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kupata visa ya kwenda Uingereza, na Mendes ama unamuita Salam, meneja wa Diamond Platnumz, ameweka sawa kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea kwamba Diamond Platnumz hajakosa visa, ila tu pasipoti yake imechelewa kufika ambayo ilikuwa South Africa, pia ambako visa zinapatikana. Unajua visa ya Uingereza inasemekana kwamba inapatikana South Africa. Kwa hiyo unapeleka pasipoti yako na unapewa visa. Mimi sijui bwana, au tumedanganywa ama inakuwaje? Huyo ndo Salam Mendes jinsi ambavyo ameelezea hiyo issue. Ila baadhi ya watu wanasema kwamba inasemekana kwamba baada ya Diamond Platnumz kuona kwamba HARMONIZE amefika Uingereza ama atakuwa naye pamoja na after party ya One Africa Music Festival, inawezekana wakapanda pamoja, basi Diamond Platnumz akakatazwa kwenda. Hizo ndo za chini chini ambazo zinasemekana. Sijajua nazo zinakuwaje kwamba kweli wameamua kufanya hivyo kwa sababu ya kulinda brand yao, kwa sababu HARMONIZE right now hayuko pale WCB ama inakuwaje. Ila kitu kingine ambacho mimi najiuliza, hata kama wanalinda brand yao, ila hii show ni kwamba walishakula hela. Sasa sijajua nini ambacho kinaendelea zaidi. Kwa upande wa Diamond Platnumz hadi sasa amesema tu kwamba hajafanikiwa kwenda Uingereza kwa sababu ya visa na hajaongea kitu chochote zaidi ya hicho. Sasa mimi najiuliza labda kweli visa ndo changamoto, ila msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, mimi sijui kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekosa visa. Mimi utaenda chetu comment yako hapo chini kwenye comment section kuniambia kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea right now, kwamba mimi nikukumbushe tu kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako ili uweze kupata update zote ambazo zitakuwa zinatokea.